Moja kati ya jambo ambalo linaendelea kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi duniani ni pale ambapo klabu ya FC Barcelona ilitangaza kuwa inataka kuuza hati ya jina la uwanja wao ambao unafahamika kama Nou Camp. Bwana, huo uwanja basi wakishauza hati ya hilo jina kwa mdhamini yoyote yule ambaye atajitokeza, basi moja kwa moja pesa hizo zitapelekwa kwa ajili ya kuwasaidia waathirika na kupambana na janga hili la virusi vya corona. Hiyo haikuwa stori kubwa sana Barcelona kutafuta mdhamini, lakini stori ilikuja baada ya kampuni ya bangi ya Mike Tyson pamoja na mshirika wake bwana, namzungumzia David, kutaka kudhamini jina la uwanja wa klabu ya FC Barcelona. Je, hii haitoishushia thamani klabu ya FC Barcelona? Lakini mazungumzo tayari yamekwisha anza kutokea katika kampuni ya bangi ya Mike Tyson pamoja na Davis, moja kati ya bilionea mkubwa sana nchini Ugiriki, lakini huyu jamaa alizaliwa huko nchini Nigeria. Mimi naitwa Eid Mula, karibu nikufahamishe bwana kinachoendelea sasa hivi kufuatia mkataba ambao wanataka kusaini kampuni ya gwiji ambaye alikuwa anafahamika zaidi katika masumbwi Mike Tyson Marekani huyu, lakini pamoja na mshirika wake Davis, na kutaka kuidhamini klabu ya FC Barcelona kununua hiyo hati ya jina la uwanja wa klabu hiyo. Mike Tyson mbioni bwana kununua hati ya jina la uwanja wa FC Barcelona baada ya klabu hiyo kutangaza kuuza hati ya jina la uwanja huo, japokuwa wengi bwana wameshtushwa na taarifa hii kwa sababu kampuni hii ni kampuni ya bangi. Sasa itakuwaje? Hadhi ya FC Barcelona inaweza kushuka kutokana na hili? Lakini moja kati ya business partner ambaye ni mshirika wa kampuni hiyo, namzungumzia raia wa Ugiriki bilionea Alki Davis, amesema kuwa hayo ni maoni tu ya watu, lakini muda sio mrefu anaamini bangi itatumika na inaweza kuruhusiwa katika bara zima la Ulaya. Kwa hiyo biashara yake anaamini pia inaweza kufanikiwa hivi punde, kwa sababu tayari amekwisha anza mazungumzo na klabu hiyo. Sasa wewe kama na michezo, hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Je, FC Barcelona kweli kudhaminiwa na kampuni ya bangi ya Mike Tyson pamoja na mshirika wake huyu Davis, je, itakuwa ni sahihi? Kwa sababu kampuni hii kama ikifanikiwa kununua hati ya jina hilo, basi moja kwa moja kwenye jina la uandishi pale itaanza jina la kampuni, ndio utakuja uwanja wa FC Barcelona. Yani mfano Nike wameamua kuidhamini FC Barcelona kununua hati miliki ya jina la uwanja huo, basi uwanja huo rasmi utafahamika kama Nike Camp Nou. Kwa hiyo je, kwa kampuni hii ya bangi haitozua ukakasi hapa na Barcelona wanaweza kukubali dili hili? Kwa sababu huyu jamaa ni bilionea bwana, yuko tayari kutoa kiasi chochote kile cha pesa ambacho watakihitaji Barcelona kwenye udhamini wao, lakini hiyo pesa haitaingia kwenye mfuko wa Barcelona, bali itakwenda kuwasaidia waathirika wa virusi vya corona. Hebu drop your comment hapo chini uniambie mtazamo wako nini. Je, hadhi ya klabu haitashuka hapa? Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. See you next time.